Ili kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali, tafadhali bonyeza hiyo button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ebana, mambo vipi ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa Abdulaziz Vlogs, karibu tena katika channel hii ambayo inakusogezea mengi zaidi yanayojiri hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Ndugu mtazamaji, katika video hii nikienda kusogezea vikosi vyote viwili kati ya Young Africans Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji FC, hawa ni mazabibu kutoka kule jiji Dodoma. Ndugu mtazamaji, je, ni vikosi gani ambavyo vinaenda kuanza na nani atakuwa substitution? Yote hayo utayapata katika channel hii, lakini sitaishia hapo ndugu mtazamaji, nitaendelea kusogezea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Je, Dodoma Jiji FC watakuwa nafasi gani, na pia vile vile Young Africans Sports Club watakuwa katika nafasi gani katika msimamo wa ligi kuu hapa Tanzania bara? Na je, wakipoteza Young Africans akipoteza atakuwa nafasi gani, lakini pia vile vile Dodoma Jiji FC akipoteza atakuwa katika nafasi gani katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara? Lakini pia vile vile tutaangalia zile top 5 teams ambazo zipo katika msimamo wa ligi kuu hapa Tanzania bara. Ndugu mtazamaji, kupata yote hayo hakikisha kama wewe ni mgeni katika channel hii, basi unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza kialama cha kengele kinachojitokeza baada ya kubonyeza neno subscribe. Hapo utajihakikishia kuwa kwanza kupata matukio yote ambayo yatakuwa yakijiri. Ndugu mtazamaji, kisha baada ya hapo naomba niazime usikivu wako nguvu niweze kusogezea yale yote ambayo nimekuandalia katika video hii. Ndugu mtazamaji, sasa hapa kama nilivyokuahidi, nikirudi katika kikosi cha Young Africans ambao nitaanza kukusomea kikosi hichi, kikosi ambacho kinaanza, kikosi chenye mabadiliko. Tunaona leo Saido Tibanzokiza anaanza katika kikosi ambacho kitaanza dhidi ya Dodoma Jiji FC. Nikusomea kikosi hapa cha Young Africans, inaonekana kwamba wataanza na goalkeeper namba 33 mgongoni, huyu ni Metacha Mnata, akifuatiwa na namba 15 mgongoni, si mwingine ni Kibwana, akifuatiwa na namba 24 mgongoni ni Yasin Mustafa, akifuatiwa na namba 25 Lamine Moro, akifuatiwa na 22 mgongoni, huyu ni Mukoko Tonombe, akifuatiwa na 29 mgongoni Tuisila Kisinda, Pikipiki Posta ya Young Africans, akifuatiwa na namba 27 mgongoni, huyu ni Deus Kaseke, akifuatiwa na 60 Ntibanzokiza, lakini akifuatiwa na 19 Michael Sarpong. Ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo mwanzo kwamba Tibanzokiza katika mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji FC hapa jijini Arusha, Tibanzokiza ataanza kuwasha moto wake na tutaona baada ya mechi kwamba ni yapi ambayo ameyafanya Tibanzokiza. Je, atafanya maajabu yake kama tulivyokuwa tunaona katika ligi za kimataifa alivyokuwa anafanya mambo yake? Lakini pia vile kumbuka katika mechi iliyopita ya kirafiki kati ya Young Africans aliweza kutupia mabao mawili, akiwa ametupia bao moja kwa mkwaju wa penalty, lakini bao moja ikiwa ni bao la kawaida. Ndugu mtazamaji, na hicho ndio kikosi cha Young Africans ambacho kitaenda kuanza siku ya leo. Tukiingia hapa katika substitution kunako kikosi hichi cha Young Africans, hapa tunaona katika sabu atakuwepo huyu Shikalo, atakuwepo pia Paul, atakuwepo Makapu, atakuwepo Zawadi Mauya, Haruna Niyonzima, Faridi Shikalo pamoja na Nchimbi akifuatiwa na Yakuba. Ndugu mtazamaji, tunaona hapa Saido Tibanzokiza ameweza kumweka Yakuba benchi na huenda Yakuba akaingia katika kipindi cha pili. Na ndugu mtazamaji, hicho ni kikosi cha wababe hawa ambao wanaongoza pale katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Tukirudi sasa katika kikosi cha walima zabibu hawa wanaotokea kule Dodoma, anazungumzia Dodoma Jiji FC. Tukiangalia hapa katika kikosi ambacho kinaenda kuanza kunako Dodoma Jiji FC, kama kawaida ataanza goalkeeper namba 28 mgongoni, huyu ni Kalambo, akifuatiwa na namba 16 mgongoni, huyu ni Wawa, akifuatiwa na 23 mgongoni anajulikana kwa jina la Jukumu, 44 Justin, akifuatiwa na Captain Kibacha namba 13 mgongoni. Namba 6 mgongoni ni Hoza, akifuatiwa na 10 mgongoni ni Mtegeta, akifuatiwa na 20 Mganga, akifuatiwa na 12 Karihe, akifuatiwa na 22 mgongoni ni Mcha, akifuatiwa na 11 mgongoni huyu ni Mapunda. Na hicho ndio kikosi cha walima zabibu kinachoenda kucheza leo hapa jijini Arusha dhidi ya Young Africans. Lakini ndugu mtazamaji, kikosi hichi cha Dodoma Jiji FC hakina tofauti sana na kikosi ambacho kimecheza katika mechi iliyopita. Na tukirudi sasa hapa katika substitution kunako kikosi hichi cha Dodoma Jiji FC, tunaona hapa kuna Goalkeeper namba 1 kuna Masalanga akifuatiwa na namba 4 mgongoni, huyu ni Kapona, akifuatiwa na 26 mgongoni Agustina, akifuatiwa na 24 mgongoni huyu ni Mgalula, akifuatiwa na namba 8 mgongoni huyu anajulikana kwa jina la Makandala, 7 mgongoni akifuatiwa ni Ambundo, akifuatiwa na 43 mgongoni huyu ni Kanyoro. Kama nilivyokwisha kuambia ndugu mtazamaji, kikosi hichi cha Dodoma Jiji FC hakina tofauti sana na kikosi ambacho kimekwisha kucheza katika mechi iliyopita. Ndugu mtazamaji, kama ahadi yangu nikienda kutimiza kwamba nitakuletea msimamo wa ligi kuu Tanzania bara kama unavyoona hapo katika skrini yako, naenda kukushambulia kuhusiana na hayo. Na tukianza kwanza na top 5 teams ambazo zipo pale katika msimamo huu wa ligi kuu Tanzania bara, hapa tunaona kwamba anaongoza Young Africans Sports Club akiwa na pointi 37, lakini akiwa amecheza michezo 15 akiwa na magoli 17, tofauti ya magoli 17, lakini akifuatiwa na Simba Sports Club akiwa amecheza michezo 14 tu akiwa na magoli 28, lakini pia vile vile ana pointi 32. Ndugu mtazamaji, na hiyo ndio jinsi ilivyo. Hapa tunaona kwamba Simba Sports Club wao wamebakisha mechi moja ili kuwa na uwiano sawa na timu hii ya Young Africans, tofauti na mechi hii ambayo inachezwa leo. Na kama Simba Sports Club wakiendelea kushinda kama walivyokuwa Young Africans, basi watakuwa wametofautiana tu katika pointi mbili. Lakini tukirudi kwa Azam FC hapa, hiyo tayari amecheza michezo 16 akiwa na magoli 12 lakini pointi 29. Young Africans Sports Club ya Azam FC siku ya jana tunaona kwamba wameweza kudraw ambapo wametoka kwa 2-2, hivyo kuongeza tu pointi moja katika zile alama zao za pointi. Wamefanikiwa kuongeza tu pointi moja ambapo katika kabla hawajacheza mechi hii ya 16 ambao walidraw siku ya jana walikuwa na pointi 28, sasa wanazo pointi 29. Lakini kufuatiwa na Ruvu Shooting FC wamecheza michezo 16 wakiwa na magoli 5 lakini wakiwa na pointi 25. Biashara United FC wakiwa na namba 10 wakiwa wamecheza michezo 16 lakini magoli wanao 5 lakini pointi wanazo 23, na hiyo ni timu ya 5 katika zile top 5 teams. Tukiangalia hapa timu ya leo ambayo inacheza na Young Africans Sports Club si nyingine Dodoma Jiji FC. Dodoma Jiji FC tunamwona hapa yupo katika nafasi ya 10 akiwa amecheza tayari michezo 14 akiwa katika hapa goal difference tunaona kwamba ni 0 lakini pointi akiwa nazo 19. Ndugu mtazamaji, hapa tunaona kwamba Dodoma Jiji FC sio mbaya kuwepo hapa walipo, kwani tayari mpaka sasa wamecheza michezo 14 kama ilivyokuwa Simba Sports Club. Inaonekana basi na wao wana viporo ambavyo wanaenda kuvimalizia. Kama leo Dodoma Jiji FC wakaibuka na ushindi, nadhani unaelewa kwamba akiibuka na ushindi atakuwa na pointi 3, maana yake ataongeza katika zile 19, ataongeza pointi 3 tu. Nadhani jibu nalo ukiangalia hapa kwamba Tanzania Prisons wao wana pointi 21, maana yake atakaa juu ya Tanzania Prison, lakini pia vile vile atakaa juu ya Kagera Sugar, lakini pia vile vile atakaa juu ya KMC, lakini magoli tu ndio ambayo ataenda kumwangusha. Ndugu mtazamaji, na hayo ndio yote ambayo niliahidi kukuletea katika video hii. Mimi sina la ziada, tuendelee kuangalia mpira, lakini pia vile vile ndugu mtazamaji, nikukumbushe kwamba pale mechi itakapoisha nitaendelea kusogezea mengi ambayo yatakuwa yametokea. Cha msingi sasa, wewe kama ni mgeni katika channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo button iliyoandikwa na subscribe chini ya video hii, kisha baada ya hapo bonyeza alama ya kengele. Hapo utajihakikishia kupata yote ambayo nitakuwa na kuandalia katika channel hii. Ndugu mtazamaji, pia vile vile nikukumbushe uweze kudrop katika fan page zetu, namaanisha Facebook pamoja na Instagram @abdulaziz vlogs. Ukiweza kutufollow pale utajihakikishia kupata yote ambayo atakuwa tunakuletea kwa ukaribu zaidi. Nikuone katika video nyingine na asante sana.